Yes, kumekuwepo na tafsiri nyingi sana juu ya watu ambao wanavaa bangili za miguuni almaarufu kama vikuku. Wapo wenye dhana kwamba wanaovaa bangili hizo au vikuku hivyo basi wanakuwa na maana tofauti tofauti kwa jinsi jamii inavyozungumza, lakini uhalisia ni kwamba kuvaa kikuku au kuvaa bangili ya miguuni ni utamaduni wa sehemu kubwa ya Afrika. Waafrika na tamaduni zao wamekuwa wakijihusisha na uvaaji wa vikuku au bangili hizo kwa rika tofauti tofauti. Wapo watoto wanaozaliwa, wasichana pamoja na wamama watu wazima au wazee wanavaa hivi vikuku au hizi bangili. Haina maana nyingine yoyote juu ya uvaaji wa bangili na kuhusishwa na jambo lingine. Kwa mfano hapa Tanzania kuna jamii ya Wamasai. Wamasai tena wanaume wanavaa vikuku pasi na shaka yoyote. Tatizo ni kwamba kuna baadhi ya jamii, kuna baadhi ya kundi fulani la watu wamejiwekea kwamba kuvaa kitu fulani, kuvaa vikuku especially vilivyotengenezwa kwa ushanga, basi wanakuwa wanafikiriwa kuwa ni watu wenye michezo fulani ambayo si mizuri katika jamii. Hivyo basi imepelekea hata ukimwona mtu yoyote ambaye amevaa bangili hizo, dhana inaanza kujengeka kwamba huyo mtu naye ni muhuni ambaye yupo katika kundi hilo la watu. Hivi vikuku vipo vya design tofauti tofauti. Vipo ambavyo vimetengenezwa na ushanga, vipo ambavyo vimetengenezwa kama cheni, na vipo ambavyo vimetengenezwa na vitu tofauti tofauti, mfano dhahabu, silver, fedha na madini mengine mengine. So funzo behind ni kwamba uvaaji wa vikuku si mbaya, ila matumizi ya watu ambao wana dhana zao tofauti tofauti ndio walokuja kuharibu maana halisi ya kikuku. Hivyo basi cha kumalizia ni kwamba kuvaa kikuku kwa mwanamke si mbaya, ni jambo la kawaida kama urembo wa design nyingine. Bwana, get well informed. Hii ni Wakwanza Info, endelea kutufuatilia ili uweze kupata different updates ndani na nje ya nchi pamoja na masuala tofauti tofauti yanayohusiana na jamii. Thanks.